Jana usiku imekuwa siku poa sana kwa upande wa Tiffah Dangote baada ya kuperform ngoma za babake mzazi kadhaa hivi. Hii ilikuwa ni performance ama karaoke tunaita, eh? Kwa sababu Tiffah Dangote ametisha sana na once sasa hivi angalau tunaona Zari the Boss Lady ni kama ameanza kupunguza yale makasiriko aliyokuwa nayo mwanzo, kwa sababu hapa katikati sisi zimetokea zile sintofahamu nyingi kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz, kwa maana ya kile ambacho tulikiona kwa ugomvi ama mikwaruzano. Tunakumbuka Zari pia alienda viral kwenye mitandao na akasema kwamba Diamond Platnumz bana asahau kabisa kama Zari atakuja kumzalia mtoto mwingine, baada ya kuona kumbe yeye na Fantana walikuwa wanapata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na kile ambacho Zari na Diamond Platnumz walikuwa wakikizungumza. Sijui kama unanielewa. Ni kama tu mwanamke mwingine anapoona kwamba siri zenu nyinyi wawili huwa unapeleka kwa mwanamke mwingine ambaye pia ni adui yake. Sijui unaelewa, kwa sababu Fantana na Zari the Boss Lady hawakuwa sawa kwa muda mrefu, lakini baadaye pia Zari aligundua kama Diamond Platnumz bana kwa Fantana walifanya vitu vingi sana. Achana na ile kisi nzito uliyoiona kutokea kule South Africa bana, ilikuwa noma sana. Netflix ilikuwa ya moto. So hiyo ni background kidogo nilikuwa nakurudisha ufahamu maybe kwamba Zari the Boss Lady hapa katikati alikuwa amepiga kimya sana na watu wakawa hawaoni mbanga zikiendelea zingine kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz, si ndio? Kama nawaona vile bandugu. So leo ni siku ambayo tuna enjoy kina manoma. Wish kama nitakuwekea hizi voices za Tiffah Dangote hapa. Moja kati ya wimbo ambao alikuwa na wimbo wa babake mzazi. Huu wimbo unaitwa My Baby. Embu pita kidogo kwenye YouTube pale utaona Diamond Platnumz alivyotiririka nao vizuri, kwa sababu pale nimeona ndo kuna hiyo video ya My Baby akiwa amemshirikisha mwanetu kutokea nje. Huyu jamaa jina huwa linanitoka sana bana. Embu utafanya calculation zako afu utajiongeza. So Tiffah Dangote bana ameupiga fresh sana huo wimbo na Zari the Boss Lady ndiye alikuwa akishoot hiyo video wakati Tiffah akiwimba huo wimbo. Na intro ya Tiffah wakati anaimba wimbo huu alisema pia kwamba nataka kuimba moja kati ya nyimbo za baba yangu na sehemu ambazo nazipenda sana. Sijui kama unanielewa. Jana nakumbuka before ya leo nilikusogezea story ya Tiffah Dangote, alikuwa akicheza piano na akacheza na piano ya babake mzazi. Na ukifikiria pia kwa muda mrefu sana watu wengi walikuwa wanatamani kumwona Tiffah Dangote akishare video akicheza nyimbo za baba yake pia. Kwa mfano Tiffah amekuwa ni moja kati ya mabinti ambao wanacheza sana, ana kipaji kikubwa kwenye upande huo wa dancing. So wengi walikuwa wanatamani kuona akicheza nyimbo za baba yake pia mzazi Bwana Diamond Platnumz, kwa maana kuonekana wao wapo sawa, lakini pia inakuwa inasaidia kwenye kupush kazi ya baba, si ndio? So jana ilikuwa siku poa sana kwa Tiffah Dangote, ameua kinoma noma, na moja kati ya jambo ambalo bado nitaendelea kujiuliza mimi na wewe ni lile lile. Kwako wewe ambao upo karibu na Hot Chamber, najua unanielewa. Nimekuwa na hoji sana kuhusiana na kauli aliyoitoa Diamond Platnumz kwamba hahitaji kumwona mwanae Tiffah akijihusisha na muziki. Sijui kama unanielewa. Na hili nimeahidi nitarudia mara nyingi, lakini kwa upande wangu mimi nahisi kama amenoa. Yaani hii itakuwa ngumu. Tiffah bana ni kipaji kipo ndani yake. Kwanza ana uwezo mzuri sana wa kudance. Babake pia yupo hivyo. Lakini pia tumeanza kuona saidi yake ya pili akijitahidi ama akijitafuta katika uimbaji. Nilieleza pia kwamba kwa Tiffah itakuwa ngumu kuyakwepa haya yote kwa kuwa baba yake ni mtu ambaye ana uwezo mzuri wa kuimba na talent ipo ndani. Tumeona licha ya kuimba lakini pia kudensi ni hatari. So tumeona pia kwenye stage makubwa ambayo anayafanya. Nafikiri Mtwara pia tutaona hicho kitu kwa sababu tayari wamedondoka huko. Lakini pia ukirudi kwa upande wa uimbaji pia kwake Diamond Platnumz, hilo swala sio kinyonge. Sio, unanielewa? Kwa hiyo Tiffah ana hivi vitu vyote viwili. Kwa hivyo moto bado ni mkubwa sana. Mara mwisho bwana Diamond Platnumz alisema atamani kumuona mtoto wake wa kike akifanya muziki. Yaani bana, sijui kama itawezekana, acha tumuombee, ila tumeshaona kama mama yeye anapambania kipaji cha muziki kwa mwanae. Zari bana, nataka kumuona Tiffah kwenye masteji makubwa bana. Beyonce huyu wa baadaye anawakilisha vizuri bara la Afrika, si ndio eh? Niambie tu, una wish kumuona Tiffah Dangote akifanya music au abaki tu kwenye mambo ya biashara? Diamond mwenyewe anasema muziki una mambo mengi, hataki kumuona mwanae akijiingiza huko. Si anaona wanachokutana kina Zuhura Zuchu le, si ndio eh? Watu wanasema unayofanya kina Zuchu ndio maana hutaki kumuona mwanao akijiingiza huko bana. Da.
Hii kama ina ukweli hii. Acha mimi niache hivyo na sema ndio pia kwa kusign out mida hii hapa. Endelea kuitazama na kuenjoy kupitia klasa za Hot Chamber. Mimi na sign out mida hii hapa, binamu yako mimi naitwa Samba kwa maana ya SMBA. See you next time.